Kunena kwa lugha ni udhihirisho kwamba Roho Mtakatifu yupo kwako. Kunena kwa lugha ni udhihirisho kwamba Roho Mtakatifu yuko kwako, lakini haina maana kuto kunena hauna Roho Mtakatifu. Tarudia tena, nimesema kunena kwa lugha ni ishara, ni udhihirisho kwamba Roho Mtakatifu yupo, lakini haina maana kutonena kwamba hauna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unapookoka anakuwepo. Kwa hiyo ukiwa hujapata neema ya kunena kwa lugha, don't act, don't do comment, usiigize, usijaribu kuigiza Roho Mtakatifu. Maana kuna wengine unaweza kuta yupo anabonyeza simu yuko ananena ripasakarakaraka nini. Usianze kunena kwa lugha kwa kuigiza. Hakikisha unapokuwa unanena ni kweli Roho Mtakatifu ameshuka. Au mwingine ananena huku yuko anatuma message. No, hakikisha anaponena, mwombe Mungu, unatamani neno, mwombe Mungu neema ya Mungu ishuke juu yako, akupe kipawa hicho, akupe neema hiyo, lakini usiigize